Bwana iko poa kabisa ndugu yangu.
Saumu inapanda.
Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu sijafunga, lakini waliofunga Mungu awabariki zaidi.
Bwana, fresh kabisa. Sasa Ruangwa naona umekuja na kwenda kufanya mambo mazito kwa mpinzani wako ambaye mara kadhaa amekuwa akisumbuana na nini Morogoro ikaenda Kigoma, sasa hivi anakwenda kuja Lindi. Hebu tupe ripoti yako, hili jambo linalokwenda kufanyika linakwenda kuwaje?
Kwanza namshukuru Mo Power Promotion, ni watu ambao wameandaa hili swala, yani Mandonga Mtukazi akapambane pambano hili na ndugu yake Said Mbelwa. Bwana Said Mbelwa siku zote tuishie kukutana mara nyingi ndani ya burudani yetu ya mchezo wa ngumi, lakini kaa akijua kabisa kama yeye wa Chamanyani, mimi wa mtoto wa mjini pale Morogoro downtown. Kwa hiyo kipigo kina moto tu, na wanangu wa Ruangwa wote wajue kabisa Idi Pili baada ya kula pilau zetu, Idi Pili watafurahi burudani ya pili. Yaani ulipokula natakiwa ucheue, ndio itafahamika hiyo siku ya Idi Pili.
Bwana Said Mbelwa kuna vikubwa kweli kweli. Anasema sasa hivi yuko fiti, mwili yake ni sawa, na sasa hivi anasema anataka ulemavu, yaani kubaki na historia hiyo kwamba unaacha ngumi kwa sababu ya namna ambavyo amekuwa akipiga pale. Hii imekuwaje?
Hilo sasa ni burudani katika moyo wake, ila kaa akijua Mandonga mtu kazi mtu wa kazi, kizalanzala na kinyala pembe. Bwana, mguu wa shingo mguu wa roho. Nasema kabisa mguu wa shingo mguu wa roho. Ruangwa wa burudani itapatikana. Hamna maelezo mengi, ni vitasa tu. Yaani ile mipigo na ile mishindo yangu, pilika pilika zangu, sidhani kama Said Mbelwa ataziweza. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Bwana, nakula vizuri, nalala vizuri, kama wakijua kabisa No Power Promotion wanamlea Mandonga bila shida yoyote. Bwana, sasa hivi nimekuja kivingine. Hii 225 nataka niigawanyishe ili watu wajue kabisa kwamba huu mwaka wa kuenjoy sio mwaka wa kufosi. Hamna kufosi. Hapa ni kipigo tu. Tumekuja kivingine. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi.
Kitu gani ambacho kinakupa ujasiri kiasi hicho mpaka utaje kwamba hakuna ambacho kinakwenda kufanyika zaidi ya wewe kupambana kipigo mbele? Kitu gani hasa kinakupa kujiamini hichi Mandonga? Umejipanga vipi kiafya, pia kutoka vizuri, kila kitu kinakupa kitu gani kinakupa kujiamini?
Kikubwa ninachojiamini mimi, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Yaani wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi, kama Mungu amenipa afya na nguvu fresh, napumua fresh, naishi fresh, bwana, lazima nijiamini na lazima nimwamini Mwenyezi Mungu Baba pekee mwenye uwezo wake. Kaa kijua kabisa Mandonga mtu kazi amepewa pumzi na Mungu, amepewa nguvu na Mungu, na kazi aliyonichagulia Mungu ndio hii. Kwa hiyo mimi kujiamini, lazima nijiamini. Kama ulivyojua duniani Mike Tyson ndo alikuwa amejiamini zaidi. Kwa hiyo Mandonga Tanzania lazima nijiamini kwa sababu ndo haya ni Mike Tyson wa Tanzania. Pacha wake niko hapo Modo. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kipigo lazima kifanyike tu.
Wakati unatamba hivyo itakuwa ni Ruangwa la Waziri Mkuu. Of course ni jambo kubwa sana pia kuona serikali imeweka mpango wake kuhakikisha kwamba mchezo huu unakwenda mbele kwa kusupport Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na wewe sasa hivi unakuja kufight katika jimbo la Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kitu gani hasa ambacho unajivunia kupata nafasi kubwa kama hii ambayo unakuja kuitimiza?
Kitu kikubwa ninachojivunia mimi kwanza kwa kufurahi sana kwa naenda kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa. Wakawa wakijua kabisa anasema hivi 2025 mitano tena kwa mama yangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kiongozi wangu Waziri Mkuu. Kwa hiyo burudani naipeleka huku, ingumi inaenda huku, ingumi ya Kaniki ndio inakabidhi miaka mitano tena kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Hatuwezi kutoa 20, tutakuwa tunaleta uongo, ila mitano hii hainaga pambamba, haina upinzani. Rais kapita kama unavyoona, SGR ngumi ya mwendokasi tumetumia kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Bwana, na tunaongea vile vile kiongozi Msigwa na nishampa zawadi ya ngumi ya Kiberenge. Sasa naipeleka ngumi ya Kaniki kwa Mheshimiwa Waziri. Bwana, kwa mganga inapatikana, kwa mchawi inapatikana. Said Mbelwa tukimpiga tu anakuwa mweusi, hawezi kuonekana tena kwa tasnia ya mchezo wa ngumi.
Kaniki umeitoa wapi?
Ai, Kaniki ni ngumi iliyobarikiwa na ngumi iliyotabikiwa na mizimu ya ukaya. Bwana, kama tulivyosema tunakwenda Ruangwa ndio ilikozaliwa ngumi Kaniki hiyo.
Sasa Mandonga, wewe ni bondia professional, ni mfanyakazi wa muda mrefu wa ngumi sana. Of course inapotokea kisa kwenye tasnia lazima kama mwanamke pamoja msimame na kuona maumivu sana ya mwanao Mwakinyo, of course ambaye ni sana. Kuna nini kizungumza kuhusiana na Kaniki ambayo kama inachukua namna fulani hivi jina la boxing na kuonekana kumbe boxing haina ustaarabu wakati mwingine, yale ambayo nilikuwa nime kipindi japo umeishia pale pale. Kwa nini yakawa pia kama mitaa za kule Nini cha kuzungumza kuhusiana na issue ya
Tunasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Usipolijua lako huwezi kulijua la mtu. Kwa hiyo MANDONGA mtu kazi ni mtu wa kazi. Bwana, mimi na yangu nayoyajua. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mabondia wenzangu wa Tanzania, kila mmoja apambane na wakati wake aliokuwa nao, na tunapenda kujifunza ngumi. Cha kwanza kabisa, kocha wako anakufundisha nidhamu. Bondia uwe na nidhamu. Unapomwona mtu mkubwa, mwanamama anaofanana mama yako, hiyo ni mama. Ukimwona mwanadada anafanana na dadako, ni dada. Ukimwona mwanaume anaofanana na kaka yako, basi huyo ni kaka. Kwa hiyo MANDONGA mtu kazi, nilichoelewa kikubwa mno katika maisha yangu nidhamu. Sina nafasi tena ya kusema namwangalia mtu mwingine kabla yangu sijayaweza. Hivyo tu.
Ya, so ushauri kwa mabondia wenzako pia kuishi kistaarabu kwamba unayoyafanya hapa sio lazima pia mtaani yafanyike pale kwa ambao wanakuja kupiga watu ovyo ovyo.
Kwa sababu chama cha ngumi kipo TBRC, kuna BMT, uongozi wa ngumi upo, waziri wa michezo yupo. Mimi naamini kama unakuwa una nidhamu nzuri, au viongozi ndio wataweza kukusaidia na wanaweza kuweka chini wakakuongelea habari zako. Lakini kwa mtu kama mimi MANDONGA mtu kazi, nikisema nagawa ushauri kwa mabondia, sio wakati wangu, kwa sababu mimi mwenyewe bado sijakuwa mkubwa na mwenyewe binadamu, kesho nitakuwa na mapungufu yangu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa chama cha ngumi BMT na TBRC na waziri wa michezo wapo, watafata matakwa yao na watazidi kuwaelekeza mabondia ili waelewe maana mchezo wa ngumi ni nini. Na zamani ulikuwa mchezo, sasa hivi imekuwa ajira. Kwa hiyo kila mmoja ajiwekee ajira yake.
Na hatuwezi kuja kusikia siku moja MANDONGA kapiga mtu mtaani, mtaani unaishije vipi?
MANDONGA kanuni zake, anapoishi anaishi kwa nidhamu sana. MANDONGA anaishi kwa busara sana, kwa heshima sana. Kwa sababu cha kwanza kabisa marehemu mamangu alichokuwa ananifundisha nyumbani, aliniambia kabisa, mwanangu, umekosa elimu, umekosa pesa, hatuna utajiri, ila cha kwanza mwanangu nidhamu. Kokote unakoenda, ukimwona mkubwa mwana mama anafanana na mimi, jua wewe ni mama yako. Ukimwona mzee mkubwa anafanana na baba yako, basi wewe ni baba yako. Ukimwona kijana mwenzio Isa akawa mkubwa wako, akawa mdogo wako, basi jua kabisa kuna kaka yako, kuna wadogo zako. Kwa hiyo MANDONGA mtu kazi ni mtu wa kazi. Nashukuru sana nidhamu anifundisha mama, heshima, busara ndio silaha yangu kubwa katika maisha yangu.
Wao wanaofanya vurugu vurugu mtaani kama wamekosa nidhamu.
Yaani siku zote ukikosa nidhamu kaka, utajuta kuzaliwa, kwa sababu wanasema siku zote eti samaki mmoja akioza wameoza wote. Sio kweli. Akioza samaki mmoja tunamwaga chini, tunamtafuta alooza, tunamweka pembeni, wala wengine watakuwa safi kabisa.
Bwana MANDONGA, kumalizia, mwanao vipi, tutarajia kumuona naye kwa sababu unaona kama umeendelea kumnyanyua na imani yako ni kufikisha mbali pia aweze kurithi kile ambacho baba anacho.
MANDONGA Junior yupo na atakuja kwenye fani vizuri tu, kwa sababu hatukurupuki na hatumpeleki pupa, ila atakuja kwenye fani vizuri tu. Kwa sababu sasa hivi hatuwezi kumkurupusha. Ingia kwenye ngumi, akaenda kule akapigwa kitasa, mara kazimia, mnakana baba akamsababisha. Mara akaenda akapigwa kitasa, akachukia kabisa na baba sasa kuonana naye. Kwa sio wakati wangu, ila wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mungu yeye mwenyewe atamuendeleza, kumuelekeza jambo gani afanye, Mungu atamuongoza. Mimi naamini atakuwa bondia mzuri sana kwa taifa la Tanzania.
Bwana, shukrani sana.
Asante kwa hilo.